Okay, mambo vipi mtazamaji wa Seka Media? I hope uko poa kabisa, na kama hauko poa, mimi nakuombea kwa Mungu aweze kufanyia wepesi kwenye hayo matatizo ambayo unapitia ili tuweze kuendelea kuwa sawa. Lakini kabla ya yote ni kuombe make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Seka Media ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu, au sio bana? Sasa mimi nina maswali kadhaa baada ya kuona taarifa moja hivi ya kujiuliza, ni kwamba je, yale yaliyoandikwa yametimia? Je, mwisho wa dunia ndo huu umefika? Je, ndo utandawazi umekolea? Je, ndo tumeamua kuwa hivi au ndo ilikuwa imepangwa tuishi hivi? Haya maswali yote yanatokana na nini? Haya maswali yote yanatokana na posti ambayo imepostiwa muda mfupi uliopita na ukurasa rasmi wa BBC Swahili News, ukiwa umeposti kitu kinasema kwamba Papa Francis ruksa makasisi kuwabariki wapenzi wa jinsia moja. Sasa unaweza ukaona taarifa kama hii imetolewa na ukurasa mkubwa kama huu, na huyu ni kiongozi mkubwa sana katika kanisa la Katoliki. Sasa hapa chini kwenye caption wameandika hivi: Papa Francis amewaruhusu mapadri kuwabariki wapenzi wa jinsia moja, yakiwa ni maendeleo makubwa kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na mahusiano mengine ya kijinsia wanayofahamika kama LGBT katika kanisa Katoliki la Roma. Umeona bana. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki la Roma amesema makasisi wanapaswa kuruhusiwa kuwabariki wapenzi wa jinsia moja na wanandoa. Afu kuna hii hapa imeandikwa, ni maneno machache tu yameandikwa hapa, lakini amewekewa neno ya funga semi na fungua semi na funga semi sio ya kawaida. Hiyo imewekewa funga semi na funga semi. Sasa sijaelewa nini maana yake, na unaweza ukaona kwamba baada ya hayo maelezo ikaandikwa kwamba isiyo ya kawaida, imewekewa fungua semi na funga semi. Alafu huku mwisho wakamalizia kwa misingi ya hali fulani, na wanamalizia bado huku tena sehemu nyingine wakaandika, lakini Vatican ilisema baraka hazipaswi kuwa sehemu ya taratibu za kawaida za kanisa au zinazohusiana na miungano ya kiraia au harusi. Iliongeza kuwa inaendelea kuiona ndoa kwa kuwa kati ya mwanaume na mwanamke. Umeona bana. Sasa huku chini wameweka hashtag na nini. Sasa hii post ni post ambayo ina muda mfupi sana ukiangalia, lakini kitu ambacho kinashangaza ni kwamba kwanza watu walioitazama ni wengi sana, watu yaani walioiona, na comment ni nyingi sana. Na mimi nataka tupite kwenye comment za Watanzania tuone wao wametoa maoni gani. Umeona bana. Sasa comment nyingi za Watanzania kiukweli, watu sasa hapa hivi ndo kuna ile hali ya kusema kwamba I'm proud to be Muslims, you know nini, I'm proud to be nini. Unajua sasa ni kwa sasa hivi hili tamko limetolewa, Waislamu wanaona kama Wakristo wote sasa ndo wana, yani tuone tuseme kama ndo wahusika wakuu wa hili jambo, lakini wanashindwa kujua kwamba katika hii tamko limetolewa hapa sio kwamba ni tamko la Wakristo, hapana. Hili ni tamko la dhehebu. Umeelewa? Hili ni tamko la Wakatoliki, halihusiani na Lutheran, halihusiani na Wasabato, halihusiani na TAG, halihusiani sijui na Warokora, linahusu kanisa la Katoliki jamani. Kwa Waislamu mwapumzishe sana Wakristo, msiwajaze, msiwaseme, msiwatenge, msiwabeze, msinini, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba mimi ni Mkristo haimaanishi kwamba mimi ni Roman Catholic au mimi ni nini na nini. Inaweza nikawa mimi ni Mkristo lakini ni Msabato, na nyie pia Waislamu pia mna madhehebu yenu, mna matabaka yenu pia. Kwa hiyo tunapaswa tu kwamba ni kitu kimetokea, na kama ni kibaya basi tukikemee kisiendelee kuwepo, kwa sababu wewe ni Muislamu unaweza ukaona kama vile ngoja tu niwe Muislamu, lakini jua kwamba wewe hauishi Muislamu, hauna nchi yako. Wote tunaishi katika nchi moja na wote tunaishi katika eneo moja, wote ni jamii moja, wote tunazunguka, wote tunashinda. Kwa hiyo Unaweza ukashangaa wewe unaongea hivyo, lakini mwanao akakopi kutoka kwa yule, kwa sababu kuna Waislamu wanabadilisha dini wanakuwa Wakristo, kuna Wakristo wanabadilisha dini kuwa Waislamu. Kwa hiyo sasa hautakiwi tena kujiangalia upande wako. Kama kitu ni kibaya, ni bora ukatengeneza namna ya kuweza kukemea tu kwamba bana, hiki kitu kiukweli ni muombe Mungu anisaidie, tumuombe Mungu atusaidie hiki kitu labda kisije kwetu na kikaruhusiwa au kisipokelewe katika nchi yetu na kisipewe nafasi kwa namna hii, kwa namna hii. Lakini tukianza tena kuanza kusema I'm proud to be Muslim, I'm proud to be nini, inakuwa hatujengi bali tunabomoa, kwa sababu sisi wote kwa Mungu ni sawa. Yani Mungu hakumuumba Muislamu wala Mkristo. Yani hivi vitu vyote tumekuja kuvikuta hapa duniani. Na hii inapelekea mimi nikwambie kabisa ukweli ni kwamba hii inapelekea mimi mwenyewe pia kukiri kwamba sina dini ila namwamini Mungu. Sasa twende kwenye comment za watu. Huyu hapa anaitwa Dr. Suti TZ anasema hatimaye wanaenda kutimiza malengo yao kupitia kanisa kwa mwamvuli wa haki sawa. Kama unaona kanisa linafeli, gonga like. Kiukweli huyo tumpe like, na amepata like nyingi sana na review nyingi amepata. Huyu sasa naye huyo Must Speed TZ anasema karibu katika Uislamu. Sasa naye anaanza kuleta hizo habari, kuna haja gani ya kwenda kusali? Watu sasa wanaona kabisa sasa hamna haja hata kwenda kusali, umeona bana. Basi hapo watu huyo sasa kidogo ameongea kitu ambacho mimi nilikuwa nimekiongea. Anasema hivi, basi hapo watu watakavyo washambulia Wakristo, utazadi Wakristo wote ndo wametamka. Sema TZ ni wanafiki, tunaona wanajifanya wanakemea, ila ndo wateja wa kula watu alafu dunia hii hivyo. Umeelewa bana? Sometimes kuna maneno magumu kidogo humu. Kwa hiyo sometimes ukiona kama na scratch basi ujue kuna kitu nimekimeza, kwa sababu watu unajua kuna mtu anaweza akawa amecomment hapa akiwa na jazba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sometimes siwezi kutaja vitu ambavyo vimewekwa humu, inaweza ikawa ni picha mbaya pia kwa wewe mtazamaji, au sio? Huyo hapa jamaa anaitwa Dalali Soso TZ anasema kwamba Freemason wanataka kuhakikisha siku ya kiyama wana kundi kubwa la watu nyuma yao. Yes, sometime inaweza ikawa kweli. Huyu jamaa anaitwa Ima Kasekwa anasema Jumapili ijayo Wakatoliki tukutane chini ya mti na kanisani, tukutane chini ya mti na kanisani. Na sasa sijajua amemaanisha nini, lakini amesema tukutane chini ya mti kanisani, kanisa jipya lenye misingi ya Mungu. Kwa watu wanataka sasa wasiende kanisani, waende kwenye misingi ya Mungu. Shetani yupo kazini sasa hapa wazee, sasa shetani yupo kazini sasa hapa mzee anko aelekee, sidhani kama Waromani watamuelewa. Ukristo unazidi kuteketea kwa kasi sana. Mwisho wa siku haki lazima ibainike kwa njia yoyote ile. Na ni kweli hivi vitu lazima vitatokea. Roman Catholic mtakuja kushtuka mkiwa mmechelewa. Tokeni, tokeni Babeli. Tokeni Babeli. I'm proud to be Muslim. Hizi ni comment ambazo kiukweli upande wangu mimi sizioni kama zina maana, hizo pia sioni kama zina maana. Yaani siwezi kuona kama wewe siwezi kuona kama kweli wewe hujapendezewa na kitu alafu ukaanza kusema kwamba unakuwa proud labda na kitu fulani au na nini, alafu nikaona labda wewe unaweza ukawa labda umeokoka. Hapana, bali kitu ambacho kinatakiwa sisi sote kama Watanzania na ni wana wa Mungu wote tunatakiwa kukikemea, kwa sababu hiki ni kitu ambacho ni kibaya. Pia katika maandiko ambayo sisi tunayasoma hakijaruhusiwa. Kwa hiyo tunaweza tukaungana sisi tukaweza kukemea hili jambo. Kiukweli comment ni nyingi sana, lakini watu wengi wamekuja comment kwa ajili ya kubeza, wengine wamekuja kwa ajili ya kushauri, wengine wamekuja kwa ajili ya masikitiko, wengine wamekuja pia kwa ajili ya, yani watu wanaona kabisa wameshakata tamaa hata na hilo swala la kanisa, kwa sababu tunaingizwa kwenye tamaduni ambazo sisi kama wa Tanzania au mimi naweza kuzungumzia Tanzania kwa sababu siwezi kuzungumzia Afrika kwa ujumla, kwa sababu sijui hata tamaduni za Kenya zikoje, lakini nikizungumzia kama Afrika ambao nikizungumzia kama Tanzania ambao ni nchi yangu, kiukweli hata kama sheria haziruhusu kitu kama hiki, basi isiruhusiwe, hata kama ni mambo ya kikanisa isiruhusiwe hapa Tanzania vitu kama hivi kufanyika, kwa sababu Sisi tumekuwa tukiwa tunafundishwa hivyo vitu havipo, umeelewa bana? Tumekuwa hivyo vitu havipo kabisa, yani kwamba sijawahi kuona wala kusikia kwamba mwanaume anaweza akamuoa mwanaume mwenzake. Hiyo kitu kiukweli sijawahi kuisikia katika maisha yangu. Kwa hiyo cha msingi hapa sisi wote kama Watanzania, iwe Muislamu, iwe Mkristo, iwe mpagani, iwe kama nani, iwe nini, as long as wote tunamwamini Mungu mmoja na tunaamini kwamba hakuna Mungu wa Muislamu wala Mungu wa Mkristo, ni kuomba tu jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya ili tuokoke kutokana na hili janga ambalo limetukumba hapa, au vipi bana? So haina haja ya kwanza kumsukumia yule maswala sijui wewe sijui mimi Muislamu mimi, tukae chini tulikemee, tumuombe Mungu atusaidie na atuvushe na atuepushe na hili janga kiukweli, umeelewa bana? Na mimi nakiri kiukweli sina dini, ila namwamini Mungu sana na namuomba sana Mungu, na kwa sababu hata kwenye Bible pia Mungu hajaumba dini wala nini. Kitu ambacho Mungu mimi ninachojua ni kwamba Mungu alimuumba mwanadamu na akatuagiza tuzaane na tuishi kwa kumtii yeye. Kwa hiyo naishi katika misingi hiyo, na vitu vibaya pia namuomba Mungu aweze kuniepusha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kiukweli hii habari imenisikitisha kiukweli, imenisikitisha sana. Kwa hiyo nakuomba wewe hakikisha ume subscribe kwenye YouTube channel yetu hapo na umegusa alama hiyo ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification, lakini pia unaweza ukashare hii video kwa mara nyingi kadri uwezavyo, na unaweza ukalike na comment pia ukatoa maoni yako juu ya hiki kitu ambacho kinaendelea, na inaweza ikawa ni vizuri zaidi. Nikutakie siku njema na mihangaiko mema, na nikuombee pia Mungu akujalie uweze kuvuka salama na akubariki pia uweze kutimiza malengo yako ndani ya mwaka 2024. Asante sana.